Mchezo dhidi ya Dar Young Africans ulikuwa ni mchezo tough. Najua matokeo sio mazuri, haukutarajia. Kiufundi imeshindikana vipi na imewezekana vipi kuimanage hii game?
Kikubwa kila mtu anapocheza mchezo unakuwa na plani yako. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba plani ya kwanza ilikuwa lazima tufocus kushambulia tupate pointi tatu, lakini nao wamekuja na plani yao. Lakini mbali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imesha salama na uweze kupinga anachopanga Mwenyezi Mungu, mwanadamu huwezi kukipangua.
Mwalimu, mfumo uliotumia zaidi leo ilikuwa ni kukaba kwa maana 442. Lakini pamoja na mfumo huo ilibidi utumie counter attacks kwa kutumia mastriker wawili, lakini mfumo kama haujaleta matokeo mazuri. Unadhani Yanga wamekuwini wapi zaidi?
Au kwa mtazamo wako unasema mfumo gani tumecheza?
442.
442.
Sahihi.
Kwa hiyo unaona 442, mimi nakata cheza 442, tumechezea 433. Ndio tulivyocheza. Kaangalia 433, tumecheza 433 Diamond ambao ni makubwa kwamba ya kupossess mpira, kwa sababu una possess mpira una possibility kubwa kwamba ya kupata nafasi ya kufunga, lakini wamekuja na defense. Kila mtu anasema kila mtu amekuja na plani yake, kwa plani tuliyopanga labda pale, lakini ndio hivyo, mbele yote tunashukuru Mungu tulichokipata.
Mchezo mwingine unaofuata ni dhidi ya Azam, bado ni mpinzani tough pia. Umedondosha alama mbili kwenye mchezo huu dhidi ya Dar Young Africans. Mchezo unaofuata mipango iko vipi sasa kwa ajili ya kuchukua alama zote tatu?
Kitu kikubwa kwamba mchezo umeshapita, tumefanya mistake tulifanya katika mchezo wetu tutazifanyia kazi, kwa hiyo tunapanga plani mchezo unaokuja.
Sawa, fitness ya wachezaji baadhi kama haiko vizuri. Unadhani kwa muda mfupi uliosalia kuelekea mechi inayofuata tutegemee mabadiliko yoyote kwa wachezaji hao?
Una uhakika gani kwamba kusema kwamba fitness ya wachezaji yangu kwamba iko vizuri?
Kuna matukio baadhi ambao watu wanatakiwa wacheze 1v1 wanashindwa, wakati wa kubato inakuwa ni ngumu.
Ujue unaposema, kwa sababu unaposema kwamba fitness inavyokuwa ngumu, kuna viashiria ambavyo vipo ambavyo vinaonyesha kwamba fitness haiko sawa. Ina maana kwamba kuonyesha kuchoka, kila wachezaji wangu wa kuchoka mwanzo mpaka mwisho kwa wana press, wameshaona kaangalia wao ndio wanapoteza muda. Kwa hiyo naweza nikakupinga, fitness sio mbaya, wako vizuri. Baadhi matatizo mengine ambayo ya kiufundi yamejitokeza tutafanyia kazi.
Sawa mwalimu, wito wako sasa kwa mashabiki na wadau wa soka jiji la Mwanza kuisupport timu yao?
Kitu kikubwa kwamba ukizingatia under 20 ni timu ya Mwanza, lazima natakiwa isupport timu ya Mwanza kwa sababu kama unavyosema hizi ndio timu ya Mwanza na Pamba ndio zinasababisha timu zingine zinapokuja. Na maana kama timu ya Mwanza itapokuwepo, ina maana hizo timu zingine toka nini hazipati kwa lazima tunahitaji support yao kama timu ya Mwanza.
Matarajio yako kwenye msimu huu mwalimu, ni yapi sasa?
Kila mtu anapo, sio katika msimu huu, kila mtu anapo katika malengo kwenye kazi yake, ni malengo ni kufanya vizuri. Kwa hiyo target ya kwanza ni kupita katika kundi letu katika nne bora, tuende kushika katika nane bora. Tutafika kwenye nane bora tutakuwa na malengo mengine. Malengo yetu ni kufanya vizuri.
Sawa, kila la heri.
Asante, nashukuru.